Niseme tu kwamba yapo matatizo ndani ya safu za mashehe. Nyinyi kwa hapo mlipofikia, mabaikunia mliosoma, mairabu yale sijui la kadha la kadha, kwa vigezo vyetu Tanzania kwa kweli ni mashehe. Ni mashehe. Bali wako wengine mashehe hata nyinyi mnawazidi sana kielimu. Sawa jamani? Kitu ambacho nilichoona kimepungua, na ndio hicho ambacho nawaomba tupambane na nafsi zetu ili tuzibe hilo pengo. Kuna vitu vingi, lakini mimi nataja vitatu kwa sababu hivyo ukiwezeshwa hivyo utabeba na vingine. Mashekhe wa Tanzania asilimia kubwa tunapungukiwa na ikhlas. Ikhlas kwamba tunafanya kwa ajili ya Allah. Hicho kwa kweli ni kilio. Tunapungukiwa na ikhlas. Elimu tunazo kiasi cha kuendesha dini kwa kiwango chetu, lakini kitu ambacho kinachopunguzia sisi, kinachotunyima raha, hatuna ikhlas. Sisemi wote, lakini baadhi yetu hatuna ikhlas. Na ikhlas ni kitu kalbiyati. Utajuaje kama mtu hana ikhlasi? Imamu Nawawi rahimahullah kwenye utangulizi wa Majmui ametaja vitu kadhaa. Mojawapo ametaja pale, ukiwa wewe shekhe una halka yako ya ilmu, unafundisha siku kadha na kadha, ikawa kuna muda wa ziada, we hukavi program, mwanafunzi wako akenda soma kwa mtu mwingine, ukichukia, maana yake we huna ikhlas. Na tumewahi kuamua kesi si za mashekhe, hana adabu huyu, nini shekhe, eti anasoma na kwa fulani. Sio huyo mtu labda munharif anaogopa asije akampandikiza vibaya, lakini kwa nini? Ina maana mimi umenimaliza. Yaani shekhe anataka mpaka amalizwe. Akishamalizwa ndio sasa atatoa permit kasome kwa fulani. Wallahi mashekhe wetu hawamalizwi ilmu. Kwanza hawakubali kusema nimemalizika. Bibi yangu mmoja Mzaramo aliniambia kuku ile mtetea wa kienyeji akiwa na vifaranga vyake anatembea anafanya kara kara kara. Unaijua maana yake? Niambia sijui, ila sema ghada ghada ghada. Ndio nini tafsiri yake? Sasa wale vifaranga wanataka kunyonya. Sasa anambia kesho. Sasa wanasubiri kesho kesho mpaka wanafikia ukubwa, hakuna kunyonya. Sasa na mashekhe tulivyo sisi, haifikii mahala shekhe anakufundisha akwambie bwana, mimi ujanja wangu umeishia kwenye Safina, umeishia kwenye Arisalatul Jamia, haya nenda kwa Shekhe Zailai akuelekeze mengine. Hatufikii huko. Sasa mwanafunzi anatoboa mwenyewe tu, unapata kesi, kwa nini anasoma na kule? Tatizo hatuna ikhlas. Kwa hivyo tujitahidi sana kuwa na ikhlasi kwamba tunayafanya haya, yawezekana ukalipwa, yawezekana ukapata posho la kujikimu, lakini lengo iwe ni lillahi azza wa jalla. Na kama vita yako ya kusomesha unapambana na ujinga, kwa nini hufurahii kuona umepata askari mwingine anasaidia kumaliza haraka huo ujinga? Wewe sio usomesha watu waondokane na ujinga, si ndio lengo lako? Si ndio mapambano yako? Umeona Waislamu wengi hawajui, ukaona utafute mbinu wajue. Sasa akatokea mwingine anakusaidia ile kasi. Wewe una 4G, sasa anakuambia hii bana, hii ni 5G. Utakasirika, kwa nini umenipa hii na kasi zaidi? Utafurahia. Kwa hiyo hili ni katika tajruba yetu na limetugharimu sana, gharama kubwa. Sisi tunaitwa mashekhe, usidhani kama tunafanana katika kuelewa mambo. Yuko shekhe anajua kabisa yule pale hiki anakiweza sana kuliko mimi, lakini hata siku moja hawezi kusema bwana, bana, lini wasaa wako? Kama kwa kila wiki saa moja au saa na nusu nije ili unielekeze baadhi ya mambo ambayo naamini wewe unayajua vizuri zaidi. Hakuna ikhlasi, kwa hivyo yale mahaba hayapo. Tulimtega mwanachuoni mmoja mkuu, na nilisema siku ya msiba wa Shekhe Muharram, Tukamuuliza shekhe, wewe ni mwanachuoni mkubwa kiumri na maarifa, tunavyojua sisi wama utitu min alilmi illa qalila. Unapopata ishkali, ni nani Tanzania hii unakubali kumuuliza? Akachekacheka, habari kubwa, akaishia hapo, hakumtaja. Ameona vibaya kumtaja mtu ili sisi tusijue kumbe huyu akitatizwa anaweza kumuuliza Sheikh Nuruddin. Yani hilo ameliona kama tatizo, kumbe maskini ni raha tupu na ni jambo jema. Kwa hivyo wasia wangu mkubwa wa kwanza kwenu nyinyi ndugu zangu kwamba jitahidini kuwa na ikhlas katika utafutaji wenu wa ilmu. Lakini la pili ambalo ni tatizo kwetu, tuna kibri. Na kibri ndio kilichopelekea hicho kuona yule mdogo kwa umri au labda mdogo kwa mansiba na hana cheo, mimi zaidi, mimi shekhe wa wilaya nikasome kwa yule wa mutawasita, inakuwaje? Shekhe Zailai, ukiona ana vitu ya mtu kachukue. Uwe sio wa wilaya, uwe wa mkoa. Sio wa mkoa, uwe wa mkoa plus mkoa. Kama unaona yule ana vitu vya ziada, kachukue. Swala la kibri, umri, mtu unamjua sana toka amezaliwa, ndio yale ya Farao, alam nurabbika fina walida. Kuwa wewe umenilea utoto si hoja. Kwa hiyo hichi kibri kiepukwe, kuona wewe umezidi kuliko fulani, unajisikia, kitaleta madhara makubwa, na ndio hicho kishatuletea madhara. Tupo baadhi yetu hatuna adabu hata chembe kwa walimu wetu. Walimu wetu, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mwalimu wako wa mutawasita pengine amebeba thanawi, anaweza kusomesha, na pengine kwa ukata huu ameganda hapo hapo Alhikma, hajaenda popote. Wewe umemaliza, umepiga thanawi, umepiga diploma yako, umepiga degree yako, ukirudi kwa vigezo vya makaratasi wewe uko juu kuliko yeye. Lakini je, nani mwalimu? Mwalimu ni huyu. Wenzetu walikuwa na adabu na heshima kubwa kwa walimu zao, kiasi kwamba unaposoma zile tarajumu zao unaduaa, yani akili inakaribia kuripuka. Mfano mdogo ambao hutaja mara kwa mara, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, muhadith maarufu. Moja ya maandiko yake aloandika, bali tunasema ni ubunifu, ni kijitabu Nukhbatul Fikri. Nukhba kadogodogo, pocket size, Nukhbatul Fikri fi mustalah ahli al-athar. Anazungumzia mustalah al-hadith ambaye vijana wetu hapa wamemiminika kwenye matni al-Baiquniya. Kwa kweli wanavyuoni wengi wanasema ni ubunifu wa kipekee, hakukuwa na mtindo wa kubuni mbinu za kuelezea mustalaha kirahisi na kwa ufupi kuliko Nukhba. Mpaka tarehe ya leo haijavunjwa rekodi hii. Kitabu kile miaka kilipotokeza kilisomwa na wengi, wengi walisoma na wengi walifaidika na wengi walikisifu na wengi waliamua kukisherehesha, kuandika sharhi ya Nukhba. Wengi tu waliandika, ziliandikwa zikasomwa. Hata Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ni miongoni mwa watu waliosoma sharhi za hicho kitabu chake, na miongoni mwa mashurahi mmoja wa mashekhe wa Al-Hafidh Ibn Hajar alisherehesha matni ya mwanafunzi wake. Katika pita pita yake, mutarjimuna wanasema Al-Hafidh Ibn Hajar alikuta kuna sehemu katika zile shuruh imekosewa. Kosa hili linatokana la kutoelewa vizuri ile matni, na sharhi hiyo ni ya mmoja wa mashekhe wa Hafidh Ibn Hajar. Shekhe wake kakosea kufafanua matni kutokana na kutoielewa vizuri. Kuwa wewe na mimi usio adabu, Ijumaa ijayo ungetengeneza hotuba ya kujibu lile kosa.
Lakini Ibn Hajar rahimahullah ilimpa shida sana, nikiacha kutengeneza pale palipokosewa watu watafahamu visivyo. Nikimwambia shekhe, hebu tengeneza pale, japo tabaa ijayo inatafsirika kama vile nimemkosoa. Kwa kweli Ibn Hajar alikosa raha. Nataka ufahamu mwanafunzi mwenzangu kwamba hapa hakuna kutukanana na wala sio radi, lakini anafikiria naanzaje kurekebisha eneo ambalo shekhe wangu amekosea kwenye kufafanua matini yangu. Zimepita siku kadhaa, miezi kadhaa, hatimaye akaona suluhu ni njia moja tu, kwenda kumwambia shekhe ulikosea. Naona adabu hainiruhusu kukaa kimya, jamii itaelewa isivyo. Alichofanya na yeye aliingia katika mkumbo wa kusherehesha matini yake. Aliamua kuandika sharhi. Akiwa katika mradi huu, watu wengi walimuuliza, una shida gani wewe ya sharhi? Washasherehesha watu chungu mzima, hata shekhe lako amesherehesha. Akasema hapana, kuna kitu ninachokitaka kule, huku na huku kuna nini? Akawaeleza watu ambao ameona wana usiri wa maneno, na ndio maana ukisoma hii sharhi yake Nuzhatun Nadhar utakuta anasema pamoja na wingi wa sharhi, lakini mimi mwenyewe nimeamua kusherehesha, lianna sahiba albaiti bima fihi adra, kwa sababu mwenye nyumba ndo anajua zile kona kona, pale kaweka panga, pale pengine pana fimbo, pale ameficha nini, anajua. Watu wakisha kusoma hii, pamoja na huyo shekhe wangu atasoma, ataona la, kumbe pale sikupita vizuri, na kwamba alivyopita mwenyewe ndio sawa, itakuwa limeisha. Nimesema haya ndugu ya mbele ya wanafunzi wenzangu na hadhira kwa jumla, uone ni kiwango gani cha juu walikuwa nacho wenzetu cha adab. Nisije nikasahau, nampa pongezi za dhati ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir kwa andiko lake lile la adabu za ikhtilafu, namna gani watu wanajadiliana, namna gani watu wanaweza kurekebishana. Watu ikifikia hadharani, hayo sio marekebisho, huko ni kumumbua mtu na hakubali. An-nasihatu inda al-malai fadhiha, an-nasihatu inda al-malai fadhiha. Kumnasihi mtu hadharani ni kumfedhehesha. Hata kama tuko sehemu ya kutia udhu pale, umeona mimi nimetia udhu huku kisigino, maji hayakufika na ninaenda kusali, unanigusa we mzee hapo kidogo tena peke yetu leo, wewe hata safina ukusoma mambo gani hayo? Isbaghul wudhui ala almakarihi, wewe unafanyaje? Naambia kwamba bibi mkubwa wako ndio nitakujibu majibu ya kihunihuni, wa idha btulita bijahilin fatajahal. Nitakujibu kihunihuni, tutaishia hapa. Lakini ukinijia pembeni kwa nasaha, bwana samahani, hapo kidogo hapa kufika maji, nitakushukuru, nitakutakia kheri kwa sababu umelenga nasiha. Lakini hivi sasa inachosha, si katika mikusanyiko ya kile tunachoita hadhara. Huwezi kusikia hotuba pale ila ima mtu anasemwa sarahatan au anafumbiwa fumbiwa. Inafikia mahala sasa hata katika misikiti yetu hawa maimamu hawatutendei haki. Imamu wa msikiti mbele yake kuna watu zaidi ya 300, 400, 500, anatunga khutba ya kumjibu Sheikh Nasir Amri. Alisema neno huko, angeweza kwenda kwa Sheikh Nasir, bana, hapa ulisema hivi, ilikuwaje? Matokeo yake nini? Hapa mbele yangu ya hadhira kuna watu 500 wangependa kupokea ujumbe wa Jumaa ya leo. Kumbe mimi naongea na Nasir Amri ambaye hayupo hapa, na wale waliopo nimeona mapimbi, sina habari nao. Naongea na mtu ambaye hayupo hapa. Watu, kwani nini? Kwani imekuwaje? Kuna mtu wewe hujasikia? Baadaye ndio unakuja jua kumbe yule bwana alikuwa na mradi fulani. Mbele yako jamaa 500 hudhur wamekuja Ijumaa, huna cha kuwaambia, unamsema mtu ambaye una hakika hayupo, na unawapuza watu 500 ambao wapo mbele yako, husemi nao, huwafikishii ujumbe, unaeleza habari za mtu ambaye hayupo.
Kweli talaba wenzangu, upumbavu huu hautatufikisha mbali. Na kwa sasa ndipo tulipo. Tupo hapo. Rad, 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 rad. Haina tena rad yenyewe, afadhali ingekuwa tunazungumzia nawazil. Mimi nimejaribu kufuatilia mpaka imenichosha. Hakuna wanaorudiana wakiwa wanaongelea nawazil. Wanaorudiana wanazungumzia masala ambayo ulama washazungumza. Kama kuna thalathat aqwali washazungumza, kama kuna kaulani washazungumza. Sasa wewe ima utashika kauli hii na yule pangine ameshika kauli, ndio hicho mnachoongea nyinyi sasa hivi. Na kwa bahati mbaya kila mtu anaongea kama vile ndio yeye mwenye hiyo kauli. Ilikuwa unaambie tu bwana, hicho ulichosema kaangalie vizuri, kaangalie vizuri katika Fathul Bari mujalada kadha rakam kadha, utakuta pale akwali zilivyo, na hiyo ulioshika naona utaiona haina habari, imeisha. Lakini sasa hivi leo sisi kwa kweli dawa zetu zinaenda kama vile picha za kwenye screen ya TV. Picha zile zinakuja picha pale, na huu ni mfano naupiga kwa sababu kila mtu anaweza kuona. Unaweza ukaona Sheikh Abdul Qadir anawasili uwanja wa ndege akitokea Yemen, na pale kuna wale kuja kumpokea kina Sheikh Nurdini, kina Sheikh Zailai, kina Sheikh Nasir. Sasa wewe uko pengine nusu mita kwenye skrini yako, unamuona Sheikh Abdul Qadir anakuja hivi, hata nusu saa hafiki. Yani utaona anakuja hivi, lakini hafiki hapo ulipo. Yani unaona ndio hivyo anaingia au wanampokea, wanakumbatiana, wanasalimiana, lakini hapa ulipo jirani na skrini yako hii hafiki. Ndio hizi dawa zetu za sasa hivi, hatufiki. Tunasema mengi, tunaandika mengi, mihadhara mingi, makongamano mengi na vitu vingi, lakini tuko hapa hapa, haisaidii. Wallahi alazim, kuna mtu mmoja siku aliniambia, bana, samahani sana, wiki hii kuna clip moja imetoka fulani na fulani wanaradiana, lakini mimi nimeangalia nimekuta kwamba kumbe kwenye lile kuna kauli fulani inamhusu Muawiya. Yeye ananiambia. Nikamwambia, ndugu yangu, huko Palestina watu zaidi ya 40,000 wanauawa dhulman wa udwana. Wewe umekosa kufikiria angalau watu mkae muombe dua Mungu hawa waliowachukua awapokee vizuri, au Mwenyezi Mungu asimamishe i'tida. Una muda wa kuweka vikao kufikiria Muawiya akafanya nini nini? Kwa kweli alhamdulillah alijitambua kama mpumbavu na habari ikaishia hapo. Nikamkuta mwingine ananiambia, nimefuatilia nimekuta kumbe Ali na Muawiya, bwana Muawiya ndio na nini? Ali Muawiya ndio alomdhulumu mwenziwe yule. Wallahi nimesoma mimi Ali, nikamwambia hilo alhamdulillah umelisema wakati mzuri. Mimi Muawiya ninamuweza kabisa. Ninachokuomba leo au kesho njoni nyumbani, njoo na Ali na Muawiya, mimi nitamuonya huyo haki zake zote za. Wallahi ndivyo nilivyomwambia. Utafanya fanyaje? Ndio hawa watu si washakufa. Kama si tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusalu. Sasa kumbe unapambana kama dini kutafuta kuwanusuru watu ambaye hata anayeweza kuwanusuru yupo, huna uwezo wa kusaidia. Mnaomba wacha upumbavu ndugu yangu. Sasa ndugu zangu nyinyi talabatul ilmi, mshajiingiza katika nakama hii. Kuko wenzenu kwenye dawa kuna vitu vya kibwege kama hivi, vitu vya kijinga kama hivi, kujadili mambo ambaye rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf, yashamalizwa. Tatizo la wote, na hukuti watu wanakutana. Hukuti watu wanakutana hata kama wako karibu. Safari moja kuna mtu aliandika makala na akarekodi kipindi kumjibu mtu. Mimi siku nilifanya makusudi kama mtafiti kutoka nyumbani kwa huyo aliandika radi kwenda kwa huyu anayerudiwa, wallahi kwa miguu ya mtu mwenye ganzi dakika 5, kwa miguu ya mtu aliyokumbwa na ganzi ni dakika 5. Sasa nikasema ya Rabbi, na akipita wanasalimiana hivi, ameshindwa nini huyu kumwendea yule kumwambia bwana, juzi hutuba yako kadha kadha ulikosea hapa. Tatizo hatuna ikhlasi, tatizo tuna kibri, lakini cha tatu na cha mwisho hatuna amana katika ilmu. Hatuna amana katika ilmu. Mtu anaweza kukwambia hey, sisi bado tunasema Inajuzu. Sisi umeyasema wapi? Kumbe maneno ya Imamu Ramli, kumbe ya Imamu Ibn Hajar, kumbe maneno ya Abdul Qadir Al-Ahdali. Si useme tu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali yeye kasema kadha kadha kadha, yani asema sisi tunasema hivi, ili uone yeye msomi sana, kajua sana, kaelewa sana. Hivi katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama utitum min alilmi illa qalila, Ibn Abbas anaingia haingii? Yesu habri lumma. Sasa wewe hata ukijitanua kinamna gani, hiyo ni kupoteza muda. Mimi kwa asilimia kubwa niko na hawa wenzangu talabatul ilmi. Hapo mlipo nyewe ni mashekhe, na kwa vimbwanga mliofanya hapa ni mashekhe kweli, lakini huko mbele kama hakuna ikhlas, kama hakuna kunyenyekea na ukaacha kiburi.